Mbele yenu katika huduma hii muhimu, ili kwamba Bwana aweze kuwa nasi na kuweza kutubariki. Nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania chini ya uongozi wa Pastor Mtiwa Mafuta wa Bwana Pastor Makawalo Malekana kwa namna alivyonikaribisha katika huduma hii muhimu. Ingekuwa ifanyike na yeye au mtu mwingine, lakini amefanya upendeleo huu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Pastor, Bwana akubariki sana. Nipende kusema kwamba aliosema mchungaji Malekana kwamba niko hapa kumwakilisha daktari na Pastor Gordon Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini. Ametuma salamu nyingi kwenu wote katika mkutano na Bwana awabariki sana. Nipende pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Pastor Mwakalonge ambaye atakuwa mnenaji mkuu wa mikutano hii. Amekuwa msaada kwa fanya ushirikiano mzuri kati ya hizi union mbili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana kubariki Pastor, na niahidi kwamba nitaomba kwa ajili yako na timu yako kwa kazi kubwa ambayo Bwana mapeni awe nanyi na aweze kuwafanikisha sana. Nishukuru pia kwa ajili ya uongozi wa NGBF. Wameweka mazingira rafiki ya kuweza kufanikisha programu hii muhimu. Bwana awabariki timu yote kwa ushirikiano, kwa umoja wenu mmefanya kazi njema. Bwana awabariki sana. Lakini pia nipende kushukuru uongozi wa ATAPE Taifa. Tutaendelea kuwaombea kwa kazi kubwa wanayofanya, na hivi mwaka huu nao wamepanga kufanya, na kila mwaka ni kazi yao hii. Bwana wabariki na walipe mema. Nishukuru pia kwaya zote kwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Bwana wabariki sana. Nishukuru wote ambao wamefanya namna ya kusaidia na kufanikisha mpango huu wa uzinduzi uweze kufanikiwa. Kila mmoja wenu ahisi kubarikiwa kwa huduma yake. Asanteni na Bwana azidi kuwabariki. Somo letu leo ni hili: ufunguo wa maisha na mafanikio ya mwanadamu. Ufunguo wa maisha na mafanikio ya mwanadamu. Wakati wataalamu wa vitu mbalimbali wanavyounda vyombo mbalimbali, huwa huandaa miongozo ambayo inapaswa kutumiwa na watumiaji, namna ya kutumia vyombo hivyo kwa ajili ya usalama wao, usalama wa vyombo na usalama wa watu wengine wanapokuwa katika matumizi ya vyombo hivyo. Ni muhimu kwamba miongozo hiyo ipate kuzingatiwa, ipate kufuatwa na hao wanaotumia vifaa hivyo. Na siku ya leo nimetamani kutafakari nanyi ukweli huu ambao kamwe hautopitwa na wakati, kwamba huu ulimwengu umeumbwa na Mungu, na Mungu katika kuumba ametoa mwongozo kwa wanadamu, namna gani hawa wanadamu ambao Bwana amewapatia majukumu ya kufanya katika ulimwengu wanavyopaswa kuishi, kutenda katika ulimwengu wa Mungu. Hii ni kwa ajili ya ustawi wao na usalama wao. Ni muhimu kusikiliza maelekezo ya huyu mwenye ulimwengu ili tuweze kuishi kwa amani na kwa mafanikio. Watumiaji wa magari na pikipiki na vifaa vingine wanazingatia Kwamba hii gari hutumia petroli, hii gari hutumia diesel, na hawachanganyi kwa sababu ya usalama wa chombo na usalama wao. Leo nataka tuangalie umuhimu wa mwongozo wa Mungu aliotupatia, na si mwingine, huu ni mwongozo wa maandiko matakatifu ya Biblia. Mwongozo huu tunauona wa pekee, maana unagusa nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Nenda kwa habari ya uchumi, kwa habari ya afya, habari ya jamii, habari ya sayansi. Mambo mengi yamo katika mwongozo wa Mungu kwa manufaa yetu, usalama wetu, ustawi wetu na mafanikio yetu. Biblia inaonyesha kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya kanuni ambazo Mungu alizoandika katika haya maandiko na sayansi ya leo na historia na mambo mbalimbali ambayo yanahusu maisha haya. Tuangalie machache kwa uchache hapa. Moja, maarifa juu ya anga. Ingawa Biblia si kitabu cha kisayansi, lakini ujumbe wake unasheheni sayansi ya kweli. Kwa mfano, moja vitabu vinavyoandikwa na Musa kinazungumzia habari ya jua ya dunia kukaa hewani pasipo kushikiliwa na kitu. Biblia inataja habari hiyo. Soma nami kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ile ya 26. Uone maandiko haya yanavyopatana na Biblia, sayansi ya kweli. Ayubu 26 fungu la 7. Yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu, na kutundika ulimwengu pasipo kitu, na upo miaka yote. Ni katika karne ya 17 ambapo mwanasayansi mmoja Isaac Newton alipogundua nguvu ya uvutano, ambapo dunia na masayari huelea hewani pasipo kudondoka wala kugongana, maana yako katika mwendo na safari zao za kudumu kufuata maelekezo ya yule aliyeziumba. Ulimwengu wa zamani hawakuamini hivyo. Waliamini kwamba dunia hii ni uwanda mkubwa na mpana unaobebwa na tembo wakubwa wanne. Lakini sivyo. Maandiko yalisema mapema, iko hewani, haidondoki, hatuanguki. Bwana ni mkuu. Wakati huo huo Nabii Isaya anataja jingine kwamba hii dunia ni duara, ni tufe fulani hivi, iko juu na iko na mwenyewe. Isaya 42 40 22. Isaya 40 mstari wa 22. Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Ameketi. Ni mkuu kiasi gani aketi mahali pale. Na hao wanaokaa ndani yake wanadamu ni kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Yeye ni mkuu kiasi gani? Mungu wa milele. Biblia na sayansi ya kweli vinapatana. Wanasayansi leo Wanakubaliana hizo kweli kama maandiko yanavyoonyesha hapa. Hii ni kwa sababu aliyeziandika ni Mungu asiyepitwa na wakati, mfalme wa milele. Hivi tuna sababu ya kumwamini katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mfano mwingine, matumizi ya damu na mafuta ya wanyama. Mwongozo wa Mungu unakataza matumizi ya damu na mafuta kama chakula. Neno hili ni amri ya Mungu, mtengenezaji na muumbaji wa hii miili yetu. Soma nami kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 3 fungu la 17. Neno hili litakuwa ni amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Kapigia na msumari. Maelekezo hayo yote yametolewa na yule ambaye hakosei. Yalikuwa hivyo wakati huo na bado leo yako vile vile katika uzito na maagizo yake vile vile. Bwana aliyeumba, aliyetuumba, anajua namna miili yetu inavyokuwa, inachotaka. Ni muhimu kumsikiliza na kufuata maelekezo yake yasiyokosea. Leo wataalamu wa tiba wanasema matumizi ya mafuta na damu ni vyanzo vya magonjwa hatarishi kama kansa kwa aina zake. Neno la Mungu liko pale pale, halipitwi na wakati. Usalama wetu uko kufuata maelekezo ya muumbaji wa miili yetu. Biblia ni kitabu pia cha wanasaikolojia. Biblia inatoa maarifa ya kina juu ya asili ya mwanadamu, hisia na tabia, ikitoa maarifa muhimu katika masuala ya jamii katika ujumla wake. Vitabu vya Mithali na Mhubiri hutoa hekima na maarifa juu ya mada muhimu za maisha kama vile kudhibiti hasira, kujizuia, kujitawala na kutafuta raha na amani kwa njia salama. Hizi kanuni wanasaikolojia wa leo huzitumia katika majukumu yao. Maandiko ya Biblia yanaungwa mkono na sayansi ya kweli. Neno la Mungu juu ya hasira inasema hivi. Juu ya hasira inasema hivi, kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 fungu la 9. Mhubiri 7:9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Muumbaji wa miili yetu ametoa maelekezo ili tuyafuate, ili tuwe salama. Mahali fulani niliona maelezo, mtaalamu wa afya anaelezea madhara ya hasira. Ametoa na ameelezea madhara makubwa 7 ya hasira. Na Paulo naye anashauri la kufanya. Umekwazwa, umekwazika, jambo baya, jambo kubwa, na una ushahidi ya mtu alifanya hivyo, ufanyeje? Mashauri ya Mungu kupitia kwa Paulo wa Efeso 4:26. Paulo anasema Kana kwamba itoshi, unajipatia adhabu ya kuondosha askari wako katika mwili wako ili kusudi iwe rahisi mwili wako kuangamizwa. Iwe rahisi mwili wako kuangamizwa. Chuki, hasira, kinyongo isiendelee baada ya jua kuzama. Napendekeza kwangu na kwako leo, hata kama wewe si mtu unayependa mambo ya raha fulani, kwenda kanisani, labda kuja kuimba kanisani ni shida kidogo. Napendekeza kwa ajili na kwa faida ya afya yako, soma Biblia. Huenda kwa njia hiyo itanisaidia nilinde, nitunze huu mwili ambao kwa asili na kwa haki ni mali halisi halali ya Mungu. Amenipatia kwa majaribio. Kuutunza katika maelekezo yake ni maandalizi ya yeye kunikubali, kukubali, ili baada ya maisha upate mwili bora uliojengwa katika uimara wa kutokufa na kutokuharibika. Hadithi ya Yusufu katika kufanya muafaka, maridhiano na kutoa msamaha. Hizi taratibu leo katika mataifa makubwa na madogo ndizo ambazo hufuatwa ili kuleta amani na mapatano miongoni mwa watu katika hii dunia. Hiki kitabu cha Mungu kina hiyo miongozo na leo wataalamu wanaifuata. Bwana asifiwe cha Mungu. Biblia ni kitabu pia cha wachumi, wajasiriamali. Maandiko matakatifu ya Biblia imeongelea juu ya fedha na dhahabu na pesa. Mara mipendo limetajwa mara 91, lakini fedha, dhahabu, mali 951. Hii neema ambayo kwayo tunaokolewa imetajwa mara 160, lakini mali, fedha, dhahabu 951. Biblia ni kitabu cha wachumi, sawa na pumzi ya uhai. Pumzi zetu muhimu sana kwa ajili ya kazi, maisha. Hii maombi yametajwa mara 128. Habari ya fedha, dhahabu na uchumi. Biblia ina kanuni zinazotengeneza mazingira. Mithali inasisitiza thamani ya kazi, inakazia habari ya bidii, kuweka akiba, uadilifu na haki katika malipo yote. Mithali 10:4. Biblia inasema hivi: mambo kwa mkono mlegevu. Formula ya kupata umaskini namna hii: atendaye mambo huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii, malizia, hutajirisha. Na moja ya mambo muhimu ya aliweka sheria ya Jubilee. Bwana hapa anaweka msingi ili uchumi wa watu wake uweze kufanikiwa na kuendelea baada ya miaka 50. Mwaka wa 50 ukifika, kama unadaiwa, kama ni hela ndogo ama nyingi, kama ni 10,000 au milioni, maelekezo ya Mungu, unasamehewa mazima. Sasa alitaka watu wake wawe huru, maana kwa mujibu wa Biblia kuwa na deni ni utumwa. Deni hupoteza uhuru. Utakuwa tu na kitu ambacho hakitakuletea salama, si salama. Kwa hiyo alitaka watu wake, kama kuna mtu akuwadai, awe ni yeye peke yake, upendo, huduma wake, na si watumishi na watumwa watu wengine. Kasema hayo wapi? Mithali 22 fungu la 7. Tumwa wake akopeshaye. Biblia ni kitabu cha wachumi. Unapokisoma unajenga na kuandaa mazingira mazuri hakika ya kufanikiwa katika Kristo. Jambo lingine ni mwongozo wa utawala bora. Biblia ina kanuni za utawala wa haki. Soma nami kitabu hiki cha Mambo ya 35, Mambo ya Lawi 19:35. Maandiko yanasema, msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Kitabu kingine, kanuni za utawala bora, ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 12. Anasema Timotheo wa kwanza 5:12, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Maneno ya Mungu. Kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati zinaonyesha sheria zinazopelekea haki, usawa na huruma kwa jamii, zinapaswa kudumishwa na kuendelezwa. Ndiyo maelekezo ya Mungu huyu wa milele kwangu na kwako na kwa kila mmoja wetu. Kitabu cha Nehemia kinaonyesha kanuni za uongozi, shirika, taasisi, mipango ya kimkakati, kujenga jumuiya mpya na miundombinu yake kwa manufaa na kwa uzuri. Hapa chini baadaye nataka nikupatie kauli za watu mashuhuri wa dunia wanavyosema juu ya kitabu cha Mungu. Hebu ona hizi kauli zao, ili katika kusikiliza kauli zao uone umuhimu wa kufuata maelekezo ya mbunifu, muumbaji wa mbingu na nchi katika maisha yetu haya hapa duniani. Mmoja hapa anaitwa Horace Greeley, anasema kimwili watu ambao ni wasomaji wa maandiko matakatifu ya Mungu huwezi kuwatumwa. Kauli nyingine, Napoleon Hakuna nafsi ambayo inayoweza kupotea. Utakuwa salama. Fuata Biblia, soma Biblia, ishi kanuni zake, na Bwana akubariki. Mwingine hapa, huyu ni ichukue Biblia na msingi yetu yote itakuwa imeondolewa. Ni Biblia kama ilivyo ni msingi wa uwepo wetu na ustawi wetu. Tumeishia ikiwa itaondolewa kwetu. Huyu ni Thomas Jefferson, anasema wanadamu kuwa raia wema, baba wema, waume wema, wake wema. Bwana asifiwe. Yaani kama unatamani tie neno, wafundishe neno na watakuwa, maana Mungu atawawezesha kuwa wema pamoja na wewe. Mwingine anaitwa yote na taabu zangu zote, mashaka yangu yote. Kamwe Biblia haijashindwa kunipatia nuru, nguvu na mwelekeo. Aweza kutatua matatizo binafsi kwa kumsikiliza Mungu unaposoma kitabu chake cha Biblia. Roho wa Mungu atakuongoza kwa mada hizo kwa kina zaidi. Anasema hivi: nimewafahamu watu mashuhuri na wakuu wa dunia 90 na katika maisha yangu, na kati ya hawa 87 kati ya hao walikuwa wafuasi wa Biblia. Huongeza maarifa, maarifa ya Mungu, maarifa ya kweli. Bwana asifiwe. Msikilize Abraham, amempatia mwanadamu mema yote Mwokozi wa ulimwengu yanaletwa kwetu kupitia katika kitabu hiki. Ukitaka mema ya Biblia, usipomsikiliza jaza jaza. Mani formula anaisikiliza. Immanuel Kant anasema uwepo wa Biblia kama kitabu cha watu ni faida kubwa sana ambayo mwanadamu amekuwa na uzoefu nayo. Jaribio lolote la kuishusha hadhi ni kosa la jinai kwa mwanadamu. Unapoairisha kuisoma, unapoiweka mahali na usiisome, unapopuzia maelekezo yake, amesema hapa ni kosa la jinai. Mwandishi mwingine wa miaka ya karibuni, mnafahamu baadhi yenu, Ellen G. White, anasema hivi: licha ya kwamba neno la Mungu linatekelezwa kidogo sana, hii ndiyo dawa pekee ya uponyaji wa matatizo ya mtu binafsi na taifa. Bwana asifiwe. Biblia ni dawa, dawa ya Mungu. Ukitumia dawa ya Mungu wewe utapona. Bwana asifiwe. Anaendelea kwa hii tondo nyingine, nguvu ya uumbaji iliyotamkwa na ulimwengu na vyote vikatokea. Imo katika neno la Mungu. Aliamuru ikawa, alitamka ikasimama. Uwezo huo huo anasema imo, ubarikiwe milele. Na anasema neno hilo lina nguvu, linazalisha uhai, linabadilisha hali ya asili na kuumba upya roho katika sura ya neno lililotamkwa. Awamu hii anaumba ulimwengu kwa neno ambalo limeandikwa, maandiko matakatifu ya Biblia. Ahadi ni hii, ahadi ya Mungu kwao itatimia. Watapewa fursa ya kuingia na kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya. Hamjasikia? Wana na nchi mpya. Bila mimi na wewe kufanyika wapya hatuwezi kustahili. Na kifaa cha Mungu cha kuumba upya ni Mungu na malaika, ni kubali kuumbwa upya leo katika haya maisha kwa neema ya Kristo na uongozi wa pekee wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuwa namba moja katika listi ya vitabu ambavyo vimetafsiriwa kwa wingi kuliko vingine vyote. Amefanya uwezekano kwamba dunia hii ya wanadamu ikipate kitabu hiki, maana hata hivyo ni cha wanadamu kwa hiyo ukombozi wao. Jambo la pekee na la ajabu sana, pamoja na kutafsiriwa kwa wingi namna hiyo, bado kweli zake ziko pale pale. Mungu mwenye kuumba huu ulimwengu, mwenye Biblia, anaitunza Biblia na kweli zake ili wanadamu watakaswe katika maisha yao na baadaye waishi pamoja na yeye milele. Hivyo unaweza ukawa na hisia za dhati na za kweli kwamba yule ambaye anashikilia maulimwengu katika mkono wake wasidondoke ndiye mwasisi, mwandishi wa maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hiyo nakusihi na kuomba uyapokee, uyasome, uyaishi na kuruhusu yafanye kazi yake njema ya kukuandaa kuishi na Kristo na Mungu malaika milele. Hebu ona na familia yake alimpatia maelekezo. Maelekezo. Soma maelekezo. Kitabu cha Mwanzo 6:14. Maelekezo ya Mungu kwa Nuhu. Fundisho maalum masaa mazuri haya. Mwanzo 6:14 na 15. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Huyu ni Mungu huyu, mbunifu na mjenzi. Hivi ndivyo utakavyofanya.
Maelekezo pale kuna kupumua kidogo pale. Kwake mwandishi mmoja anaelezea vipimo vya ujenzi wa safina vinavyowiana na kwa kuianisha vile vipimo katika safari za baharini kufanya chombo kiwe salama katika safari. 6:22. Ndivyo alivyofanya Nuhu. Kuna kakoma pale. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Pumua. Hivyo ndivyo alivyofanya. Unapata nini pale? Pale naona utiifu, weledi, uaminifu ya mtaalamu. Nuhu hakujiongeza kwamba hapa refusha. Alisema ngapi? 50, tuweke 60. Angejiongeza. Bunia. Uaminifu, kufuata maelekezo ya mtaalamu. Fanya. Alifanya sawa sawa. Nuhu alifanya vile vile. Nuhu alifanya hivyo. Anasema ndivyo alivyofanya. Ujumbe muhimu katika maisha yako yote yaliyosalia, itendee fadhili nafsi yako fadhili. Fuata maelekezo ya Mungu kama alivyoyatoa, usiongeze, usipunguze, fanya sawa sawa. Fungu letu la mwisho linakazia hali hiyo hiyo, kufanya sawa sawa. Yoshua 1 fungu la 8. Hapa tusome wote fungu la mwisho tafadhali. Yoshua 1 fungu la 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yaani kama kuna mjadala wa kuongelea habari ya mjini ya leo, kuongelea maandiko matakatifu ya Biblia yaliyomo, kisome, tafakari, yaongelee mchana na usiku, upate kuangalia kutenda neno lile la Nuhu. Na maneno mangapi? Yote yaliyoandikwa humo. Pumua kidogo pale. Anasema maana, yani hiyo ni sawa sawa. Umechukua moja, ndipo utakapo ifanikisha njia yako, mambo yako yatanyooka. Kisha Bwana asifiwe. Mchana wa leo nataka niulize, kama Roho ameongea na wewe, kama umesikia Bwana akiongea na wewe, Mahali fulani katika maisha hii Biblia hukuitendea haki. Kwa njia moja au njia nyingine, umeidhulumu nafsi yako, umeitelekeza nafsi yako, umeacha maelekezo ya Bwana. Unatamani Baba akupatie nafasi nyingine uishi kutenda, kupenda, kufuatilia maandiko haya katika maisha yako yote, unapojiandaa na kujipanga kuishi na Mungu milele. Ni hitaji lako, ni ombi lako kwa Baba, naomba unisamehe mahali fulani hii Biblia, nafasi nyingine nipate kuishi sawa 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 sawa, ili baadaye aniokoe mbinguni milele. Kama hili ni ombi lako kutoka moyoni, ombi la dhati. Maana umesikia hawa wataalamu, hayo maandiko, hayo hiyo sayansi kwamba ni ya kweli, haya maandiko ni ya kweli, haya. Nataka nitoe wito mwingine sasa. Miongoni mwetu kuna ndugu zetu ambao wamemkubali Yesu Kristo katika maisha yao, na leo kishima kiko tayari kwa ajili ya ubatizo wao. Tunapozindua mahubiri, wao wako tayari. Popote ulipo, na kualika uje mbele ili taratibu zingine zifuate kwa ajili ya ubatizo wako, kwa ajili ya ushindi wako, kwa ajili ya ukombozi wako katika maisha haya. Wachungaji watakuwa wanakusubiri hapa kukupokea, kufanya maamuzi muhimu kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia ikiwa wewe leo unataka umpokee Kristo kwa mara ya kwanza, unataka ubatizwe, naomba pia ujisikie kwamba unaitwa uje ungana hao washindi kwa ajili ya taratibu zingine, kwa ajili ya ubatizo wako na ukombozi wako. Pita mbele, wachungaji wanakusubiri. Yesu naye anakusubiri. Na Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Kuna watu zaidi, watu zaidi pale nyuma, kule nje, watu zaidi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya ukombozi wao. Karibu, karibu sana. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana dada. Bwana akubariki sana rafiki. Njoo kwa Yesu hii ili Yesu aone unapomkiri mbele ya watu na kukiri mbele ya Baba yake huko juu mbinguni, makao ya amani. Wakati wanakuja mchana huu, ninao habari njema kwako kwamba tarehe 11 mwezi wa 5 2024 hadi tarehe 1 mwezi wa 6 2024 kutakuwa na mkutano mkubwa hapa mahali kwa wiki 3, na mtiwa mafuta wa Bwana Mchungaji Mwakalonge atakuwa ni mnenaji wetu mkuu, na mada atakazotoa yeye na wale wanenaji wengine zitakuwa zimejikita katika maandiko matakatifu ya Biblia. Na kuomba upange kuwepo kwa ajili ya wokovu wako, familia yako na ndugu zako na marafiki zako. Bwana awabariki mnapojipanga kuwepo katika huu mkutano tarehe hizo, ambapo kitabu kikubwa cha Mungu Kitatumika kwa ajili ya kuwabarikini watu wote popote mlipo kufuatilia mikutano hii. Asanteni kuja kwa Yesu. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Yesu anafurahi anapoona unakuja kwake kwa ajili ya ukombozi wako. Ufahamu alikufa kwa ajili yako, atakuja kwa ajili yako. Unapokuja mbinguni kuna furaha kwamba Yesu hakufa bure. Mtu mmoja amemkubali katika maisha yake. Ndivyo Baba akubariki, Bwana akubariki unapokuja kwa ajili ya ukombozi wako. Kama ni mara ya kwanza unahitaji kujitoa upya kwa Kristo, njoo uungane na hawa washindi na Bwana atakubariki. Unayo nafasi ya kuingia paradiso, ndio hii. Huwezi jua kesho, leo nafasi yako ya pekee. Bwana akubariki sana mama. Bwana akubariki sana mama. Asante kwa kuja. Asante kuja kwa Yesu. Umekuja mahali salama. Kwa Yesu kuna usalama. Kwa Yesu kuna wokovu. Kwa Yesu kuna ushindi. Mtu mmoja zaidi kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja zaidi kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja zaidi upande huu. Pale nyuma, pale nje. Asante dada. Asante kaka yangu. Umekuja kwa Yesu. Mahali pa usalama. Hakuna mahali pengine pa usalama kando ya Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Kwake utakuwa salama. Kwake hakuna majuto. Kwake kuna furaha. Kwake kuna shangwe. Maana wewe umetangaza kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wako na amekukubali sasa na hata milele. Uamuzi wako ni wa maana. Uamuzi wako ni wa maana. Unalipa leo na hata milele. Asante kaka kuja kwa Yesu. Bwana akubariki sana. Mtu mmoja zaidi kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja zaidi. Mbingu zinasubiri zaidi. Hutaka wote waokolewe. Ikiwa nakuja mbele, nitakusubiria. Bwana kubariki dada. Bwana kubariki kaka yangu. Njoo kwa Yesu. Uamuzi wako hauna makosa. Bwana akubariki sana. Umeamua vema na Bwana mbinguni akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mtu mmoja zaidi. Mmoja zaidi kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja zaidi mahali fulani pale nje. Mmoja zaidi kwa ajili ya Yesu. Naam, Yesu kajipatia mwingine. Njoo kwa Yesu. Umeshinda kwa Yesu. Uko salama kwa Yesu. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Naam, mtu mmoja tena zaidi kwa ajili ya Yesu. Nafasi bado ingalipo. Mbingu inawatosha wote unamwendea Kristo. Mtu mmoja zaidi. Mtu mmoja zaidi. Wakati mmoja zaidi anapokuja, nitamuomba kwa heshima na taadhima kiongozi wangu, mtiwa mafuta wa Bwana, mwenyekiti wetu wa Union ya Kaskazini, Pastor Mark Wala Malakana, atakuja kuomba kwa ajili yetu sote. Atakuja kuomba kwa ajili ya washindi wa Yesu Kristo leo, kuwakabidhi katika mikono yake ile iliyoumizwa na kutuliwa pale Calvary kwa ajili yetu sote, ili Yesu aupokee kwake leo, kesho na hata milele. Wakati anaomba, nafasi yako bado ingaliko. Wakati anaomba bado, mahali ulipo popote, Yesu anapoongea na wewe,